Hello, amjambo, karibuni tena KenTech Construction, ambapo hapa KenTech kwa kawaida huwa tunazungumzia mambo ya ujenzi. Na leo KenTech nataka niwashukuru wote kwa wale mnaendelea kunifuatilia, kwa wale mna like, kusubscribe na kushare. Kufanya hivyo mnanipa support mzuri na mimi nawashukuru. Nataka pia niwashukuru kwa wale ambao wanaendelea kunipa kazi, wale wanaendelea kuniulizia kutafuta ushauri kwangu kuhusu quotation, advice na mambo ya mabati. Kuna pia wengine wale wametoka shule wako intern wananiuliza mambo ya ushauri kuhusu roofing, pia ninawapea, na hiyo ndio cooperation tunafanya hapa KenTech. Hapa we lift you lift a brother na ili mkuje mkuwe same level. So hapa nataka niwashukuru kabisa kwa wale mmekuwa na mimi na nimekuwa nikiwaonyesha nyumba ingine tulikuwa tunaendelea nayo Trans Nzoia, maeneo ya Kitale, na sasa roofing yake imekamilika. Nataka tuone roofing, na kawaida hapo KenTech vile mjuavyo, mambo huwa ni mambo iko sawa. Sasa roofing ya hapa imeisha, na nataka niwaonyeshe vile imeisha, niwaonyeshe kwa nje na niwaonyeshe kwa ndani. Kabla niwaonyeshe roofing, huwa ninawaambia ukitaka kazi yako itembee vizuri, mambo yako iwe vizuri, kwanza ita fundi akupe quotation. Akishakupa quotation, wewe tafuta ile material fundi amekuitisha, ziweke on site. Zikiwa on site, kazi inakuwa rahisi sana upande wako na upande wa fundi. Sio mara hiki kimekuwa less, unaenda kutafuta mara hiki kiko hivi. So kama huyu client wa Kitale ninamshukuru, alifanya vile tuliongea, nilikuja nikampa quotation, akafanya vile tuliongea, nikampa hesabu ya mabati, nikampa hesabu ya mbao na akafanya vile Ken nilimwambia. Na hizo vitu zote akazileta on site, nimezipata, zimeniwezesha kufanya kazi kwa haraka, zinampa pia uhuru wa kufanya mambo yake ingine, na mimi pia naenda kushughulikia client wengine. So ukitaka kazi yako itendeke haraka, tafuta material iwe on site. Mabati tafuta kwa genuine authorized dealers, ziwe ni kampuni. Kitu nasisitiza leo kwa hii mabati ya bei ghali hizi kama Versatile, Orientile, iwe ni zile za Decra, jaribu make sure umenunua kwa kampuni. Iwe ni kampuni gani, kampuni of your choice, sababu wa mara nyingi MRM huwa inashinda watu wengine na bei, lakini make sure umechukua kwa kampuni. Ukichukua kwa kampuni hakutakuwa na mambo ya kurudi nyuma, mara purchase, bati moja imefade, ingine inaonekana vizuri. Jaribu uchukue mali yako kwa kampuni. Kwa wale nimeadvise wamejaribu kuchukua kwa kampuni, na wale bado mnataka kununua, make sure you get your products from the company. It will be suitable for your construction. So nataka niwaonyeshe hapa tumefanya roofing. Vile nilisema hii nyumba tukijenga tunaanza na fascia board ikuweko. Maana uzuri ya fascia board tunaitisha ikuwe ya 8 inches. Uzuri ya fascia board ya 8 inches by 1 ni wakati unafanya harvesting of water, wakati unaweka gutters hizo 8 by 1 inakuallow kupanga zile gutters ziweze kuteremsha maji, maji flow ikifika mpaka kwa tanki yako bila kupasua zile gutters zikianguka. That's why tunawekea nyumba level na tunaitisha vitu tukijua maana yake. So ndio hii roofing iko hapa, nataka tuone. Huku ni upande wa mbele, huku sasa ni upande wa entrance. Nyumba imeisha, na vile nimepropose hii nyumba ya mabati ya Versatile mara nyingi huwa mzuri kama haina zile weatherboard. Weatherboard pia ingawa ni ziko vitu smart, lakini kwa haya mabati huwa unapata saa zingine zile mbao za weatherboard zimeoza, unapata saa zingine wale watu wa kwenda kupaka rangi wanapaka rangi inaanguka kwa mabati, mabati inakuwa iko huko juu na patches ambapo si mzuri. So hii imeingia bila weatherboard na nadhani iko smart. So nyumba yenyewe iko hapa, huku ni upande wa mbele. Haya ni madirisha sehemu ya semi ya master bedroom. Ukiangalia vizuri hapa kuna valley. Valley ndio hii sehemu ambayo inaunganisha roof mbili, niliwaonyesha juzi tukiwa juu na leo nawaonyesha tena after tumemaliza. Hii sasa ni structure iko complete. Huwa nasema client, kama una mahali pa kulala na nyumba imekuwa hivi, weka mabati ama madirisha, funika madirisha, ingia ndani, lala, anza kujivunia nyumba yako. Hivi hii ndio sehemu muhimu ya roofing imeisha. Sasa hii imewacha kuwa ni structure, sasa ni nyumba yenyewe.
Ready for occupation. Hata wale ambao wanajuanga, kuna watu huwa wako na zile mambo za wale wako na ubaya, wale wako na ushirikina. Nyumba ikishaisha hivi ndio huwa mtu anakuja kuanza mambo yake kama imeshawekwa roofing. That's why tuna prefer nyumba ikishawekwa roofing. Kuna watu wale wa nia chafu, unafunga milango, unaanza sasa kuitunza iwe ni nyumba yako. So ndio hii nyumba hivyo vile niliwaonyesha mabati, mbao zinapangwa kwa pamoja pamoja, ndio mabati yatoke yakiwa yamenyooka hivi. Hii yote ni inatokana na zile mbao kuwa pamoja pamoja. Nyumba iko vizuri, iko maridadi. Huku kando between the wall and the roof, hii space inaonekana itajengwa na matofali, itazibwa izuie wale wanyama wengine kuingia kama popo. Hiyo huwa inazibwa na wale mafundi wa mason, alafu inawekewa ventilation vizuri, nyumba inakuwa smart. Mwenyewe sasa unaishi kwa nyumba ukijivunia. Huu ni upande wa nyuma, kila kitu imeingia shwari. Tumejaribu uwezo wetu sisi wote tukiwa pamoja, tukaweka utaalamu pamoja, tuone vile kazi itaenda. Ndio hii, naona vile imeenda. Hizi mabati ukiona zimelala hivi ni mbao. One ni ujuzi, two ni zile mbao za 2x2 zenye huwa tunaitisha kwa ajili ya mabati ya Versatile. Versatile ndio mabati ya kwanza ya tile series na ndio the best kwa hiyo tile series. Kama unaweza taka hii type, hizi huwa hazileak kama zimefanyiwa ufundi vizuri, huwa ziko mbele ya zile Roman tile. Mara nyingi Roman tile huwa tunaitwa repair kwa wale ambao hawajajenga na mimi, lakini kuna nyumba zilizozijenga kama ile huwa mnaona ya Isaac, nilijenga na Roman tile na haijawahi itisha hata repair. So kitu ya maana hapa ni utaalamu, ufanye ujuzi, umake sure kila kitu inaingia ipasavyo. Hii nyumba ikishaisha hivi, ukiangalia hizo mabati, hizo migongo vile zinafuatana, zimewekwa misumari vizuri, kila kitu mahali pake, kila kitu imeingia ipasavyo, ili my client anapoishi ndani anajivunia. Huwa anasema hii nyumba ya nyumbani ni nyumba ya mtu ataishi, lazima ukiitengeneza uitengeneze kwa ustadi, sababu anafaa mtu akiishi kwake aone tu vitu mzuri, vitu za kumfurahisha, sababu hii sasa ni retirement home. Ukiwa hata sasa umemaliza shughuli zako za kutembea huko nje, kufanya kibarua, unarudi nyumbani, unatulia. A home ni mahali mtu anarudi kurelax na mtu huwa anafeel akiwa comfortable kabisa. Ndio maana huwa tunajaribu kila effort ya mtu ni kumake sure his or her home is neat, is unique, is nice. Na ukitaka hiyo yatimie, mtafute KenTech, mambo yako itakuwa iko sawa. So hapa tunaendelea hiyo, naona fascia board vile imelala. Hii rangi tunapaka kwa fascia board ya white, hii ni undercoat. The reason why tunaweka hii rangi kwa fascia board ni hatujui client atamaliza nyumba lini na ataanza kufanya painting lini. Sasa hii huwa tuna prefer iwekwe kwa ajili ya kungoja mbao. Hii sasa ni security ya mbao. You make sure mbao iko safe, hata ile mvua ya maji ikinyesha haingii, sababu wood ikiwa bure bila hii protection, mvua ikinyesha maji inaingia ndani, unapata mbao inaanza kuwa nyeusi nyeusi. Hiyo ni kuharibika, mbao itakuwa inaharibika. That's why ukienda kwa quotation tunakuandikia ulete emulsion paint. Hiyo ni ya kupaka fascia board na ni security ya fascia board yako. Hiyo rangi naitisha ili ikusaidie wewe mwenye hiyo nyumba ama mwenye hiyo mbao. Siitishi hiyo rangi kwa sababu iwe yangu ama inifaidi, hapana. Ile vitu naitisha zote kwa nyumba yako ni za nyumba yako na zitafaidi hiyo nyumba ambayo ni yako. Iwe ni mjengo wowote, iwe ni nyumba ya biashara, iwe ni kanisa, iwe ni shule, hizo vitu zote KenTech anajenga na ana make sure zimeingia ipasavyo. So hapa ndani, kabla tuendelee huu upande mwingine, kabla turudi ndani tuone vile huku nako kumeenda. Hii nyumba vile huwa nasema ikiwa na kona mingi, ile juzi nilisema inaleta shape mzuri ya nyumba. Hizo corners ziko chini ya nyumba ndio zinaleta roof yenye iko juu. Usijenge nyumba just a rectangle na uexpect Ken akuwekee roof kama hii, sitaweza.
Kuna zile vitu nitaweza ongezea ndogo ndogo, lakini exactly kama hii lazima huo umejenga ukuta zimetoka kama hii, sababu hizi ukuta ndio zinatoa hii roof. So huu ni msingi, ndio unasikia foundation lazima ikuwe mzuri, na foundation ya roofing pia inatoka hapa chini. Hii vile zinapiga kona ndio vile zinaleta design ya roofing. So hii roofing inatokana na hapo, na kama ukichora nyumba plan, ukiona iko na kona mingi za kutoka nje, usitete, we jua tu hiyo ndiyo urembo wa nyumba yako. So hiyo Ken akifika hapo tunakupea quotation, tunaangalia vile nyumba imejengwa na assess kutokana na ile experience tuko nayo na assess ni nini itaenda kwa hii nyumba yako. Na nikikuambia ile mambo vitu inahitajika kwa nyumba yako, hufai kupingana, inafaa uzitafute uzilete, kwa sababu zitafanya kazi kwako. Kama hii tumeijenga tunaimaliza, na ile quotation imekuja, mabati imebaki chini moja. Hii ni vale. Hii hapa katikati ndio hiyo vale naongelea. Ukiangalia kwa kila quotation yangu, yule ameitisha hii vitu, tunatumia kitu inaitwa valley cap. Valley cap inatumika kwa mabati ya versatile. Ikifika ni mabati ya corrugated ama box profile, tunatumia kitu inaitwa plain sheet. Plain sheet ndio inawekwa hapo katikati ikalete hizi. Na haya mabati huwa kitu tunaandika hapo inaitwa matte finish. Hiyo matte finish ndio hii inaifanya mabati zinakaa ni kama rough kidogo. Hiyo ni finishing ile imewekewa juu kwa mabati, ni kwa ajili ya kuprotect hii mabati iweze kustahimili hii climate ya jua na ya mvua ambayo huwa tuko nayo hapa nchini kwetu. Kuna kitu inaitwa aluzinc. Zinc pia huwekwa kwa haya mabati kuyatunza kutokana na kutu, na acids zikiwa mingi, zinc itaisha, ikiisha nyumba mabati inaanza kupiga kutu. So kwa hii nyumba una avoid acids. Kwa mfano kama ni kitchen, you make sure unaweka ceiling, zile chumvi zinatokana na upishi zisiwe zina hiyo hewa ya chumvi, hiyo moisture isiende kwa mabati direct. Kwa wale wanaishi coastal, kuna ile ninio ya bahari, hiyo huwa maji ya huko ni chumvi chumvi. Sasa jasho ya huko huwa ni chumvi, unapata vitu nyingi za huko zinapiga kutu. Ndio maana tuna prefer unatafuta matte finish na utafute gauge 28 ndio iweze kustahimili haya mambo yote kwa ajili ya uzuri wa mjengo wako upate kudumu. Manake ujenzi ni pesa, hii vitu yote inagharimu yule ambaye anajenga pesa, na sisi tunajaribu kupeana ushauri ku make sure anapata value ya pesa yake ya ile mambo ambayo amepanga. That's why tukikuadvise kulingana, ndio maana ukiona unanipigia Ken simu na kuuliza site iko wapi, ukisha nielezea mahali site iko na kuambia what is best kulingana na hiyo area, climate ya hiyo area, like huko Nyanza huo kuna maji mingi. Kwa mfano nyumba ikitaka kujengwa lazima iwekewe foundation hardcore mingi, kwa sababu ile maji ikitoka chini isiweze kupanda kwa slab. Hizo vitu zote huwa tuna consider wakati tunafanya mjengo, na tuna consider kwa ajili ya uzuri wako wewe ambaye utakumiliki hiyo nyumba, uwe na kitu ya kujivunia, sio kitu ya kurudisha pesa yako nyuma. So hivi tumeendelea, tumesonga, na vile niliwaambia mimi huanza 1 mpaka 1. Leo kazi imeisha, imeisha mapema kidogo. Sasa tunajivunia, tunataka tusafiri turudi kwingine kwa client wengine. Hii imeisha, naachia mwenyewe sasa aanze kujipanga naye. Hivi haya mabati, kuna zile vipande huwa zinaweza baki kidogo, unaweza zitumia kwa kujenga, kuziba hizi madirisha ama kujenga nyumba ya kuku. So nataka niwaonyeshe pia ndani, sababu mliona ndani ikiwa wazi. Sasa muone ndani after imeroofiwa kama kutakuwa sawa, muone hizi roofing vile zile kofia zinapanda zikija zikileta hizo kona, hizo ndio zile kona kona za ukuta za chini, na hiyo ndio urembo wa hii nyumba. Kwa mfano hii kona iko very smart kwa hii nyumba, ukiangalia na hii picha huku ndio sasa ndio face ya nyumba. Client akiishi anajenga miti, anaweka miti hapa nje, akikaa chini anapumzika, anajivunia, anaona pesa yake ilifanya kazi iliyokusudia. So nasonga vizuri kabisa. Hapa ndani Naendelea na pia takuja fanyiwa finishing zake, lakini hii vile nilisema roofing ni finishing. Kitu yoyote ikienda kombo hapa juu hauna vile utaitengeneza, lazima ubomoe, either ubomoe mabati ama ubomoe roof yenyewe zile mbao. Na haya mabati kwa wale ambao mmejaribu kutest, mnajua bei ya one piece of 3 meter ni maelfu. So badala ni kurudisha tena kwa kununua tena maelfu, nifanye mambo vizuri yaishe. Jaribu KenTech ili upate mambo mazuri. So huku ni ndani sasa, vile hii nyumba ilikuwa imechorwa, ni nyumba mzuri, mwenyewe alifikiria na akatengeneza kitu kinachofaa. Hii ni veranda vile tunaingia, na hii sasa ilikuwa lounge. Lounge sasa ikishaisha, kishakuwa na haya mabati huku juu sasa ni kumekuwa giza, hakuna mianya, hakuna kitu kinaonekana. Hii sasa ni kungoja tu mvua kama itanyesha itufanyishe interview. Sisi hatuwezi judge ama kubrag, tunangoja mvua ndio huwa inafanyisha roofing interview. Mvua inaweza mark mtihani iseme iko sawa, ama mvua ikudisqualify iseme hapa hakuko sawa. Ukiangalia vile mbao zimelala juu, hizi beam niliwaambia hizi tunaweka blundering inaguza kwa hizi wakati wanafanya wiring, fundi wa stima akitembea huku juu ako very safe. Fundi wa plumbing akitembea akiweka zile pipes zake za maji ako very safe. Nyumba iko very strong, kila kitu iko very firm. Yaani unafanya mambo ukiangalia kila kitu, so iko very nice. Ukiangalia hizi valleys vile zimeingia, zimeziingiza, mimi naamini nimefanya kazi ipasavyo. That's why nasema mimi nikifanya kazi naifanya with passion, sababu fundi ni mtu ako na roho nzuri, anajenga kitu na hata si yake, na anaenda akijivunia. That's hiyo ndio maana nasema lazima uwe na passion, utengeneze kitu mzuri, unatengenezea mwenzako kitu mzuri. Pesa ni yake, vile unatengeneza vyake wako ni ujuzi, lakini una apply, una make sure amepata kitu kinachomfaa. Hivi ndivyo tunavyotengeneza hii. Sasa ukija huku unatembea, kuna corridor. Sasa hii sasa ni giza, juzi ilikuwa ni mwangaza, sasa hii sasa kumekuwa ni giza kidogo, kuko vizuri. Hii sasa iko ready to occupy vile nimesema, na hata kuna wengine wakiwa hawana pesa ya plasta huwa wanaingia kwa hii nyumba wanaanza kuishi. Hivyo ndio vile mambo huwa yako. So natengeneza nyumba, mambo yake inakuwa iko sawa. Natengeneza kila kitu to make sure everything is okay, is correct. So ukiangalia huku juu, hizo mbao zimelala ndio zile za 2x2 zinazuia hayo mabati kuinama, sababu hayo mabati yako na steel mingi na yakiinama hayawezi inuka kivyake. Kwa wale mko na nyumba ya yale mabati ya corrugated ama box profile, ikifika mchana jua ikiwaka, unasikia yanatoa sauti ta ta, hiyo huwa mabati yanajinyoosha yenyewe. Lakini haya ya versatile, haya vile umefanya inabaki ni hivyo. Ndio maana huwa tunaya support na mbao, they are very heavy in a way that haziwezi zikajistraighten zenyewe, lazima zisapotiwe na hizi mbao. So zile nyumba tumeenda kurepair zote, tunapata hizi mbao, hizi purlins zimewekwa far apart, ndio mara nyingi tunaenda hapo kurepair. Tunapata kazi ya kujaza mbao hapa ndani, sababu ukibomoa haya mabati bado ni hasara kwa huyo client. Yaani unafika mpaka unamhurumia, unashindwa utabomoa mabati yake, unakumbuka ile pesa alitoa akinunua, unabidi ung'ang'ane vile unaweza msaidia hizi vitu ziwe ziko sawa. That's why mimi naye Ken na make sure nimeifanya once and for all, ili client akianza kuishi kwa nyumba iwe tu ako huru na anajivunia. So hapa huku ndani, hiyo ilikuwa master bedroom. Nadhani niliwaonyesha juzi mchana, yule hakuona hii nyumba iko na kitchen, iliwekewa kila kitu vizuri, ilipangiwa mambo yake iko vizuri, nyumba ni maridadi. Wewe ukitaka nyumba kama hii, na kitu pia niliwaambia, unaweza pendezwa na hii plan ya walls, hii partitioning ya rooms, lakini unataka hii roof ibadilike kidogo. Kuna mahali tunakuwekea gable, Kuna mahali tunaweka weatherboard, hivyo tunafanya kulingana na vile client atataka. So hii iko mpaka na mlango wa nyuma, lakini huko kuna mashughuli zimejaa, tarudi na huku mbele. So nyumba iko very clean, nyumba ni safi. Ule ana comment, ule ana swali, ule ameona kitu ambacho hajaelewa, atakuja hapo comment section, nitamueleza mbona iko hivyo. Lakini mimi upande wangu, kwa ujuzi wangu, naamini kile ambacho kinafaa kufanyiwa hii nyumba nimesha kifanya, na sasa nyumba iko shwari. Hata client namuacha, namwambia akiwa na neno anaweza nitafuta. Uzuri ya kufanya kazi mkimalizana vizuri na client, now mnakuwa marafiki. Na vile nilisema kwa hii kazi, it's not just only money. We become friends, we become partly a family. Kunaweza kuwa na issue, client anaweza kurefer, client anaweza kuulizia kitu, inaweza kuulizana njia. Kuna siku unaweza kuja hapo mahali ulifanya kazi, ukwame na gari ama giza ikupate. Now that you are friends, unaweza mpigia akudirect vile unaweza jisaidia, ama hata unaweza enda kwake ukawa uko sawa. Unaweza kuja kutembelea watu, families ziko, unaweza kuwa hata na mgonjwa mahali ukaenda kumtembelea, masaa ikaisha, ukakosa pesa ya restaurant, na kwa sababu uko na uhusiano mzuri na client, mlimalizana vizuri, unaenda kwake, unamtembelea, mnaongea, anakukaribisha. So when we do our job, we consider also friendship. Na once we have finished it, we become now family. So huyu sasa ni family ya KenTech na mimi siwezi sahau hiyo. Nashukuru wote ambao mnafuatilia KenTech na wale ambao mmeendelea kunipea kazi. Vile nimeenda hivi ni nyinyi, kwa umbali tunasonga ni nyinyi. So wale wengine wote mnataka kazi, mnataka kufanyiwa kazi, mkuje KenTech, hapo mtapata ujuzi mwema. Na wale ambao nimeshawafanyia, yule ambaye nimemjengea nyumba from down, mwenye mimi mwenyewe nimejenga nyumba, wacha ule nimemfanyia repair, sababu hiyo repair na repair vile ilijengwa, I just repair the leakages, si repair vile inaonekana. Huwa na repair leakages peke yake, lakini ile nimejenga mwenyewe, yule ambaye nimejengea tukiwa na yeye sisi wenyewe ako na ushuhuda kwamba kazi yangu huwa ikoje. Mimi huwa sijengi peke yangu, nakuja na wenzangu, tunajenga na wao na tuna cooperate vizuri ku make sure kila mahali ya client iko safe na kazi yake inaisha vizuri. So mimi nawashukuru wote ambao wamesimama na KenTech na nawaombea Mungu awape afya na awape pesa mjenge nyumba. Wale ambao wanataka manyumba mkujie ushauri na nataka mjenge manyumba. So asanteni nyote, asante sana na karibuni tena KenTech.